Naitwa Blessing Thomas Barabara, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni katibu wa Baraza la Vijana la Chadema mkoa wa kichama wa Temeke. Tarehe 13 niligombea nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu kupitia BAVICHA, na lengo langu lilikuwa ni kuja kufanya maamuzi ya chama siku ya leo. Lakini katika mkutano ule, kama tunavyojua kwenye siasa kuna kuwaga na michakato ili uweze kuwa kiongozi. Na tunapotaka kugombea lazima uchukue fomu, ujaze fomu, uilipie fomu, ndio unarudisha. Baada ya kurudisha ndio unateuliwa. Sasa wanachokuja kukifanya ni kwamba wanataka kutumia namna yangu mimi ya kuomba kura jukwaani, watumie sababu ya kunitoa leo kwenye mchakato. Kwa sababu mimi niliomba kura kwa staili niliweza kuiomba mimi, kwa sababu hakuna sehemu ambako pananionyesha natakiwa niombe kura kwa design fulani. Mimi mwenyewe naruhusiwa niombe kura kwa jinsi ninavyotaka mimi, ili mradi nishinde. Kwa hiyo mimi niliweza kufanya vile. Lakini baada ya kufanya vile nikashinda kwa kura nyingi ukilinganisha na mtu ambaye anatoa malalamiko kuhusiana na matokeo ya uchaguzi. Sasa nilipoenda pale nimewauliza kwamba kama nilichukua fomu nikajaza, nikailipia, nikairudisha, kwa nini nije nitolewe kwa sababu ya kauli? Kwa sababu kama ingekuwa kauli na nguvu, basi ingekuwa tunagombea kwa kauli. Kama ingekuwa nasema nagombea basi ukafanya usaili nije nani? Nije nipigie kura nishinde. Lakini kama kuna process ya maandishi na kujitoa pia, lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na maandishi. Huwezi kujitoa kwa maneno. Wapiga kura wamepiga kura kwa vitendo. Zile tiki wameweka vema, hawajapiga kura za nani? Hawajapiga kura za wazi za kunyoosha vidole au nini. Ni kura zina ushahidi na namba zipo. Kwa hiyo mimi ninachokitaka ni kwamba sekretariat ya chama chetu iache kutuletea UCCM. Mimi nimegombea uwenyekiti wa serikali ya mtaa Azimio Kaskazini mwaka jana 2024. Mambo ya CCM tunayofanyiwa kule kwenye chaguzi na TAMISEMI tunakuja kufanyiwa ndani ya chama. Huu ni uhuni. Huu ni uhuni ambao tunatakiwa chama chetu kijenge upya, na ndio maana leo tuko kwenye uchaguzi wa chama wa ngazi ya kitaifa, tukiwa tunataka kufanya mabadiliko makubwa ya chama ili tuweze kutengeneza chama kiwe katika mfumo wa kutegemea nguvu ya umma na kiweze kuwa na ushawishi tena kwa wananchi, na tuache haya mambo ya kupangana kwamba kwa sababu fulani anamsupport fulani ndio anatakiwa apate position fulani.
Sawa. Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi wa Safirisha Limited. Tunakuletea fursa kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya, inaitwa Wekeza Gari. Inaitwa Wekeza Gari. Nini tunachokifanya? Moja, kuna watu wengi wana magari, anaendesha asubuhi anakwenda kazini, gari ameipaki, jioni anarudi, ameweka mafuta, matengenezo gharama. Sisi Safirisha Limited tunakupatia dereva, hiyo ni moja. Mbili, tunakusaidia matengenezo ya gari, lakini tatu, tunasimamia shughuli za kuifanya gari yako iongeze kipato. Tunasajili gari yako kwenye huduma mbalimbali tunaita ride sharing, kwa maana ya Uber, Bolt, Farasi, ili kila mwezi uweze kuingiza fedha badala ya gari yako kutumia fedha zako. Gari ni kwa ajili ya kuingiza kipato na gari si kwa ajili ya matumizi ya kutoa fedha sehemu nyingine kwa ajili ya gari yako. Karibuni sana.